Inua mikono. Sema leo napokea ushindi kwa jina la Yesu. Ongea kwa sauti, sema tena. Inua mikono. Sema mahali popote ambapo ninashindwa leo. Sema leo. Sema leo. Sema leo. Mahala kazi yangu imeshindwa, biashara yangu imekuwa nzito, maisha yangu yamekuwa mazito, sema leo yanafunguliwa. Sema yanafunguliwa mara saba. 1, 2, 3. Sema amen. Sema amen. Toa sauti, sema amen. Kwa nini Daudi amempiga Mfilisti? Alipakwa mafuta. Kwa nini? Naomba ongee kwa nini? Ongea kwa nini? Ongea kwa nini? Wewe unashindwa kwa sababu hakuna mtu anakupakaga mafuta. Ndio maana kila mara you are failure. Kazi yako haisimami. Nataka leo kazi yako isimame. Nataka leo familia yako isimame. Nataka leo uchumi wako unyanyuke mara moja kwa jina la Yesu. Nataka leo maisha yako yawe mapya katika jina la Yesu. Anayepokea apige kelele, seme amina. Daudi kijana wa miaka 17 akakimbia, akaenda juu ya Mfilisti, akamkata kichwa. Ni ujasiri wa ajabu. Tena alitumia upanga wa Goliath mwenyewe aliyouandaa kumkata nao Daudi, ukamkata yeye mwenyewe. Leo naenda kumgeuza adui yako. Kila silaha nayo aliyoipanga kuitumia kwa ajili yako utaigeuza umuue yeye mwenyewe. Ukiona jirani yako aseme ame, unatakiwa uhame kiti umwachie. Kila silaha iliyoandaliwa kukumaliza, iwe inaonekana au haionekani, na igeuza katika ulimwengu wa roho, uitumie wewe kummaliza aliyejipanga kukumaliza wewe. Inua mikono juu, sema silaha yoyote iliyoandaliwa na majirani zangu na wale ambao tunafanya nao kazi wanajipanga kunimaliza, sema nachukua hiyo silaha leo na wamaliza nayo wote, nitawakatakata kwa silaha yao wenyewe. Sema ule upanga waliojiandaa kunikata nao, sema leo na wanyang'anya, na wakata, na wamaliza, na wararua, na wakata. Haleluya. Nasema haleluya. Cha ajabu, Goliath alikuwa anamchukua silaha wake, hakuthubutu amzuie Daudi kumkata kichwa Goliath. Leo nakupaka mafuta. Leo nakupaka mafuta. Leo nakupaka mafuta ya upako. Mafuta mpa mtu ujasiri. Mafuta mpa mtu maarifa. Mafuta mfanye mtu awe na kibali. Mafuta mfanye mtu awe mjasiri. Mafuta humleta Roho wa Mungu juu ya muhusika. Mchana wa leo pokea Roho wa Bwana. Mchana wa leo pokea Roho Mtakatifu akuwezeshe. Roho Mtakatifu akupatie haja ya moyo wako. Roho Mtakatifu aondoe magonjwa ndani ya mwili wako. Roho Mtakatifu akupatie furaha iliyopotea. Roho Mtakatifu akuze biashara yako kwa jina la Yesu. Haya. Inua mikono, sema Roho wa Bwana njoo na uyabadilishe maisha yangu. Sema amen. Ndio maana sasa Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta, amenitia mafuta. Inua mikono juu. Tamka kwa imani, sema Bwana Yesu, leo nikipokea ile chupa ya mafuta iliyoombewa, nikianza kutumia ile mafuta, milango yangu ifunguke, baraka zangu zimiminike, nifanikiwe mara 100, niwe kiumbe kipya, nibadilishwe kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Umefanyaje? Umenipaka mafuta kichwani pangu. Hebu sema. Nisipokusikia naondoka na wewe. Sema wote.
Kwa sauti sema. Halafu huyu huyu Daudi aliyeshinda Goliath anakumbuka. Anasema tangu uliponipaka mafuta kichwani kwangu, kikombe changu kilifurika. Maana kikombe kufurika, maana yake amani inafurika, pesa zinafurika, marafiki wazuri wanafurika, mafanikio yanafurika. Lakini haya mafuriko yanaletwa na mafuta. Umenipaka mafuta kichwani kwangu na nini? Na kikombe changu kinafurika. Nataka ukariri yako. Hebu sema, umenipaka mafuta kichwani kwangu na kikombe changu kinafurika. Haleluya. Niitikie nisikie kama hapo nasema haleluya. Bwana ndiye mchungaji wangu. Anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Unaandalia mambo mazuri mbele ya maadui, mbele wanaonipinga. Unaandaa mambo mazuri. Mchana wa leo Mungu akupatie mema mbele ya maadui zako. Mungu akupatie baraka mbele ya watesi wako. Ukisema amina kwani unapasuka mdomo. Inua mikono sema napokea. Inua mikono yote hivi. Sema hizo baraka ziniandame kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kikombe changu kifurike. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka vigelegele na makofi kwa mwana kondoo. Haleluya. Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen. Yeah. Hebu sema umenipaka mafuta kichwani kwangu na kikombe changu kinafurika. Sema wote. Nataka kuanzia kwenye umenipaka mafuta. 1 2 3. Aha. Shika mkono jirani yako, mshike mkono. Muulize kikombe chako kinafurika matatizo au kinafurika mambo mazuri. Mtikise hivi. Mwambie nikikusikiliza mkono wako una mafuriko ya matatizo. Leo yanaondolewa yote. Sema hayo mafuriko ya magonjwa, mafuriko ya ndoto mbaya, mafuriko ya umasikini, sema leo yanang'olewa yote. Sema leo tunabadilisha mafuriko yako. Utapata mafuriko ya baraka za Bwana. Mwitikie kwa sauti, mwambie amen. Kumbe mafuta, ukipakwa mafuta baraka zinafurika. Sinaongea na watu hapa. Ukipakwa mafuta nini kinatokea? Baraka zinafurika. Ukipakwa mafuta, Roho wa Mungu anakuja kwenye hayo mafuta, anabadilisha uoga wako kuwa ujasiri. Anakupa nguvu ya kuwashinda maadui. Anakupa ubunifu. Daudi alipata ubunifu wa kutumia jiwe badala ya shotgun. Ule ni ubunifu. Inua mikono tafadhali. Sema Baba, naomba unipe ubunifu. Niwe na ubunifu wa maisha. Niweze kubuni mbinu za kupata pesa. Niweze kubuni mbinu za kuhubiri Injili. Ongea kwa sauti, sema Baba, niongezee ubunifu leo, nami nitautumia kuliinua jina lako kwa jina la Yesu. Kila mmoja aseme amen. Kila mmoja aseme amen. Kama nakubali Mungu abariki maisha yako, sema amen. Umenipaka mafuta kichwani kwangu. Siku mafuta yaliingia kwenye kichwa cha Daudi, alitolewa nyuma ya kondoo akapelekwa ikulu. Mafuta alimuondoa kuwa mchungaji wa kondoo wa kawaida, yakamfanya kuwa mchungaji wa taifa. Mambo uliyokuwa uyaoni uanze kuyaona. Mungu akupe wepesi. Napenda mtu anayeitikia, nasema Mungu akupe wepesi. Mungu akuepushe na watu wabaya. Hebu niangalie katika maisha, mtu anaweza kuendelea kufanikiwa kutokana na anakutana na nani. Watakao haribu maisha yako ni watu wabaya. Yesu anasema jihadharini na wanadamu. Kuna watu ni wabaya, wanashauri vibaya. Kuna watu ni wabaya, nia yao ni kuua.
Kuna watu wabaya ambao kazi yao ni kuharibu miradi ya wenzao. Nasema leo kama nabii wa Mungu, Mungu akuepushe na watu wabaya kwa jina la Yesu. Nasema kwa mara ya pili, Mungu akuepushe na watu wabaya kwa jina la Yesu. Akaanza kuwa na ushindi. Akashinda mara wengine wameshindwa. Mara askari wa Israeli wote walikimbia, yeye alifaulu. Nisaidie kusema amen. Nataka nisikie sauti yako tena, sema amen. Inua mikono juu. Sema kuanzia leo, mahala popote watu wameshindwa, mimi ni faulu. Mahala watu hawaoni baraka, mimi nione baraka. Kwa jina la Yesu. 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 Inua mikono, sema mahali popote watu hawaoni baraka, mimi nizione baraka. Sema baraka ya kufanikiwa kwangu ianze kupatikana leo. Inua mikono, sema ewe baraka yangu. Sema kwa nguvu. Sema tena. Popote ulipofichwa au umezuiliwa au umeshikiliwa na watu wabaya, leo nakufungua kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Njoo mara moja. Sema tena. Shusha mikono. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 na ule mstari wa 8.
Neno la Bwana linasema, Mhubiri 9 mstari wake wa 8,
Endelea.
mavazi yako na yawe meupe
Mavazi yako na yawe meupe. Kwa lugha nyingine, uishi maisha matakatifu. Aha.
siku zote, wala kichwa chako kisikose marhamu.
Siku zote kichwa chako kisikose mafuta yanayoitwa marihamu. Asante. Kila mmoja asema marihamu, sio Mariamu. Tofautisha Mariamu na marihamu. Sema marihamu. Semeni wote. Semeni wote. Sema wote. Marihamu ni mafuta yaliyobeba nguvu ya Mungu, ambayo ukishajipaka hayo mafuta yanakuunganisha na Mungu, yanasababisha nguvu za giza zisiweze kukutembelea wewe. Mungu anatumia mafuta tangu enzi za Agano la Kale. Ilikuwa lazima mtu ile awe mfalme apakwe mafuta. Kwa Biblia inasema kichwa chako kisikose mafuta siku zote. Naomba mnitazame. Inatakiwa nyumbani kwako kuwe na chupa ya mafuta ya upako. Nimesema nyumbani kwako kuwe na nini? Chupa ya mafuta ya upako. Sema. Naomba ongee. Okay, nitazame hapa na kufundisha. Inapotokea mtoto wako amevamiwa na vitu vielewi au haelewi darasani, au mtoto anaugua ugua, au anatafuna meno usiku, au unamsikia hakai vizuri, unachukua ile mafuta unampaka. Sinaongea na watu hapa. Unasema kwa jina la Yesu, hii roho inamtembelea mtoto imwache. Unampaka, maana unayo ndani. Unaanza kuona mumeo au mkeo haumuelewi, unachukua hayo mafuta unampaka hayo mafuta. Ndio Biblia inasema kichwa chako kisikose marihamu. Ndani ya nyumba yako chupa ya mafuta ya upako iwe hapo. Naongea na watu waliosinzia. Naongea na watu wasionielewa. Inua mikono juu. Haraka kabisa, sema Baba nipe ufahamu. Sema tena kwa sauti kubwa, wa kutumia nguvu zako katika jina la Yesu. Shusha mikono. Unaamka asubuhi unashangaa, unasikia mwili sio mzuri, mara miguu inawaka moto, mara miguu inawasha, mara unasikia moto unawaka sehemu gani. Unachukua yale mafuta ya marihamu yale yaliyoombewa, mafuta ya madhabahu. Sinafundisha wewe. Unachukua mafuta unajipaka. Unasema kwa jina la Yesu, kwa mafuta haya hii roho ipotee. Na pale pale utaona unapona pale pale. Unaamka asubuhi kwenda kazini, chukua yale mafuta, paka mikono yako unapoenda kazini kwako. Jamani, naongea na Watanzania. Sema leo nipate pesa, unapaka mafuta mikono, nenda kazini.